Akili, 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 akili. Tunakujenga. Mzazi cheza na watoto wako, tucheze na watoto wetu. Inasaidia mtoto kukua kimwili na kiakili. Cheza pamoja na mtoto wako, shirikiana na kujadiliana. Tujifunze kupitia michezo. Uwe mwalimu wa kwanza kwa watoto wako. Uwe mwalimu wa kwanza kwa watoto wako. Uwe mwalimu wa kwanza kwa watoto wako.
Habari walezi wazuri, leo tutajifunza jinsi ya kudhibiti hisia. Nitawaingizia hisia mbalimbali, nao watoto watatakiwa kukisia ni hisia gani ninayowaonesha.
Mchezo wa kugundua hisia. Kumbuka kumweleza mtoto wako kuwa mchezo huu utamsaidia kuelewa hisia za watu mbalimbali.
Mchezo huu una hatua tatu. Hatua ya kwanza, igiza hisia na umuulize mtoto wako, hii ni hisia gani? Hatua ya pili, mwambie mwanako aoneshe hisia hiyo na nini kinamfanya ajisikie hivyo. Hatua ya tatu, mkishamaliza jadilini mchezo. Naenda kuwafundisha mchezo utakaosaidia kugundua hisia. Nitaigiza hisia mbalimbali na nyinyi mnatakiwa mkisie ni hisia gani ninayowaonesha.
Hatua ya kwanza, igiza hisia na uwaulize watoto wako, hiyo ni hisia gani?
Naonesha hisia, niambieni hii ni hisia gani? Niambieni ni hisia gani? Tunu?
Ni hisia ya kushtuka.
Haya. Hebu wote tushtuke.
Hatua ya pili, waambie watoto wako waonyeshe wanavyoonekana wakijihisi hivyo. Waulize watoto wako nini kinawafanya wajisikie hivyo.
Sasa Justini, tuoneshe hisia yako. Ni hisia gani hiyo?
Ya huzuni.
Ya huzuni.
Sasa wote inabidi tuhuzunike.
Wakishaonyesha wanavyoonekana wakiwa na hisia hiyo, waulize nini kinawafanya wajisikie hivyo.
Ni wakati gani unajisikia hivyo?
Ukiwa umepata msiba,
Ukiwa umepata msiba au ukiwa umefeli mtihani.
Au ukiwa umefeli mtihani.
Au kama ukiwa umepoteza kitu ambacho ulikuwa unakipenda.
Vizuri, sasa tu tuoneshe hisia nyingine. Vizuri. Hii ni hisia gani?
Ya kufurahi.
Sasa wote tufurahi. Ni wakati gani mnajisikia hivyo?
ukiwa umepewa zawadi,
Ukiwa umepewa zawadi.
Wakati ule unapokuwa umepewa kitu kizuri.
Wakati ule unapokuwa umepewa kitu
kizuri.
Au umefaulu mtihani.
Sasa Deusi, tuoneshe hisia nyingine. Ni hisia gani hiyo?
Ya kukasirika.
Sasa sisi wote inabidi tufanyaje?
Kukasirika.
Ni wakati gani mnajisikia hivyo?
Ukiwa umechokozwa.
Ukiwa umechokozwa.
Ndio.
Au ukiwa umezingishiwa kitu na mtu.
Au ukiwa umezingishiwa kitu na mtu.
Akiwa umeumizwa.
Ukiwa umeumizwa.
Hatua ya tatu, wakisha kisia, waulize hisia mbalimbali na jadilini mchezo.
Kitu gani kilikuwa kigumu au kirahisi kwenye huu mchezo?
Kigumu palikuwa ni pale ambapo tunaanza kugundua hisia.
Ulikisia vipi kuhusu hisia inayoonyeshwa?
Kwa sababu niliona tendo analifanya pale na nikafikiria nikapata jibu pale.
Lini na wapi utatumia ujuzi huu?
Nitakapomwona mtu amekasirika au amefurahi. Kwa mfano mtu akiwa amekasirika, nitamfuata na nitamfurahisha ili afurahi.
Nitakapomwona mtu amekasirika, nitajua kama hii ni hisia ya kukasirika ambayo tumejifunza leo, na nitajitahidi kumfanya afurahi, nitampeleka sehemu ambapo ametulia na kumfanyia vitu vizuri.
Nitakapomwona mtu amehuzunika, nitamfuata na kumpoza kwa kumpatia zawadi au kitu chochote ni mradi afurahi.
Jaribu mchezo huu na watoto wako. Hatua ya kwanza, igiza hisia na uwaulize watoto wako, hiyo ni hisia gani? Hatua ya pili, waambie watoto wako waonyeshe wanavyoonekana wakijihisi hivyo. Waulize watoto wako Nini kinawafanya wajisikie hivyo? Hatua ya tatu, wakisha kisia, waulize hisia mbalimbali na jadilini mchezo.
Bye.
Tunakujenga.
Mwanao anapenda kuangalia Akili and Me. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Akili and Me ziko hewani, jiunge na chaneli ya Akili and Me Kiswahili kwenye YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Akili and Me Kiswahili, utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Akili and Me Kiswahili. Usimnyime mwanao nafasi ya kuburudika na kuelimika na Akili and Me Kiswahili kwenye YouTube. Inanoga.